Mbali. Yes, kwetu ni upande wa Makueni, lakini mimi ni mkaaji wa Nakuru na Moso, Nakuru Town West. Sasa
For the time. Kabla sijaendelea, ningependa tupee mheshimiwa makofi matatu kwa sababu ya kutukaribisha hapa. Harambee, harambee. Asante sana. Okay. Mheshimiwa, mimi ndio unasikia naitwa Kiago Francis, na majina yangu mengine yanajulikana hiyo area ni Simba. So ukisikia jina Simba, ujue ni mimi. Hii watu yangu tumeongea naye kwa muda mrefu. Kwa siasa tumekuwa naye siasa mingi mingi. Lakini sasa yule kiongozi tulikuwa naye, kwa kusema kweli, vitu mingi sana amekuwa mtu ambaye si mtu wa kueleweka. Amedanganya wamama, wamama wamemsupport miaka mingi. Mama mtoto wake akimaliza shule akienda kumwambia nisaidie mtoto hata apate kazi ya kufagia kaunti, unaitishwa shilingi 100,000. So hawa mama venye wako hivi wako na maamuzi yao, wamekaa wamesema, tafadhali yule mtu tulionao akisema akiongea pale kwa matanga anaitwa Makana Willy sijui nini, huyo mtu tuletee. Nikamwambia karibu, tutamuona, muongeleshe na mpeane maoni yenu pale. So kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, leo tumejaribu kufika hapa kwa ofisi yako. Ngaja ni wengi hawajafika, ni watu ni wengi bado, ni wengi kabisa. Lakini niona nikuja nao wachache wamepatikana kwanza, wapeane maoni yao.
Elder. Na katika village yangu kuna kura nyingi sana, na kwa ushirikiano wangu na huyu ndugu.
Jina naitwa Rosemary Mlosia Morara. Kabla sijaongea, wacha nikushukuru Mheshimiwa kwa kuchukua hii nafasi na kutupea kuja tukutane na wewe. Pili, wacha nishukuru Simba. Tumejuana naye miaka mingi nikiwa mfanyabiashara kwa hii barabara, na wakati alinipasha hili jambo kupitia kwa Francis nilifurahi sana.
Makana.
Wacha raundi hii tubadilishe, na ninakuombea Mungu kabisa sana zaidi, mimi pamoja na nyumba yangu na wengine wote.
Na tulikuwa tunaomba Mungu atupee jembe mpya. Hakika Mungu ametenda. Tunajua tutasimama na wewe na tunajua wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Kwa hivyo tunajua hakika Mungu ni mwaminifu na amekuchagua kukuwa MP wa Nakuru West. Na sisi tuona hivi, sisi tukisema tumesema na kura zetu zote ni kwako. Tupigie mheshimiwa makofi.
Wacha tusimame tukaribishe mheshimiwa.
kwa makofi moto moto
Tengeneza makofi mazuri Vigelegele. Na vigelegele, wamama wa vigelegele tayarisha.
na vigelegele. Haya, tutaenda hivi, sawa eh? Haya, tufanye hivi. Aje, 1 2 3.
Asanteni sana.
Welcome.
Asante. Habari zenu? Habari zenu tena.
Mzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na furaha kuwaona hapa kwa kuja kunitembelea. Kwa majina naitwa Robinas Koyayo Makana. Kwanza nimewasikiza vizuri sana. Nataka kuambia msife moyo. Tuendelee ndugu yangu, karibu. Lengo langu hasa sitafuti kazi, nataka kutoa huduma bora kwa wananchi wangu. Haya yote umeyanakili, nimeyaelewa kikamilifu, na hatutaki kurudi pale pale munanunuliwa vile mzee wangu alisema hapa.
Kuna watoto walio nyuma yenu, kuna ndugu zenu walio nyuma yenu, wanawatabasamu na wanaangalia, mtawapa mwelekeo thabiti. Ukichukua hii 1,000 udivide by 365 days in a year for 5 years, hiyo ni sumuni ulijiuza, ukauza yule mtoto wako aliye chini hana ID ya kuamua ama kufikiria kuchagua kiongozi ambaye atakayeweza kumwelekeza. Wakati huu tunastahili kuzingatia watu wetu, hasa sana elimu. Hiyo bursary, tujiulize, what are the returns of the bursary? Is good performance. Na hawa watoto wafike katika shule la upili kupata bursary, wametoka wapi? Lazima tuzingatie kutoka ECD na shule ya msingi, vile wataperform vizuri, wakuje secondary wapate bursary, na pia tuwafuatilie ni wangapi wamepita wameenda chuo kikuu, ni wangapi wataenda polytechnic ama TVET ama colleges, tuone vile watasaidika. Tujiulize, Nakuru Town West kwa elimu sahizi tuko wapi? How many schools are performing? How many are not performing? Why are we not aware? Are we not interested? Because tunaambiwa education is an equalizer. And high education is not a guarantee of success. It is a guarantee of confidence and a determination on how to handle the things. Mahali wewe ungeweza kufika kama mzazi, yule mtoto atakufikisha pale. Tumshikilie mkono, tumwezeshe, sio kupata tu elimu, apate elimu yenye ataweza kujikomboa. Sio bora uongozi, ni kiongozi bora. Tuweze kutafakari vizuri, tufungue macho yetu, tujue dhamana iliyopo katika bunge letu la Nakuru Magharibi. I count Nakuru Town West as the most resourceful constituency among the 11 constituencies in Nakuru County because tuko na more industries and factories. Angalia Bedi, Spinning, Kombla, Megaspeed, United. Hizo zote na zingine zinaendelea kufunga. Are they empowered in a manner that they can give our youths the jobs? Are we empowering our mothers, our mama wao empowered in their own groups so that they can be able to expand ideas? Chair, nimekusikia vile umesema. Angalia wale wenye wanafanya markets. Soko zetu hazijazingatiwa kikamilifu. Juzi nimeona soko limebomolewa hapa, limewekwa car wash. What was the knowledge of constructing a market and the idea of demolishing it without public participation? Car wash itasaidia jamii?
Haiwezi.
When we need to empower people, we must create jobs. Wengi husema ati kazi ziko wapi, watu watapata. Kazi ziko. Kazi sio employment. Self-employment. We want to create that. Kama hizi tu primary schools zenye ziko hapa Heshima na Kaptembwa, moja ikibadilishwa saa hizi iwekwe boarding school. Do you know what a boarding school it has offered to our society? One, subordinate staff, hiyo ni kazi. Two, suppliers, hiyo ni kazi. Kazi ziko. Na sio watu wote ama watoto wote watafanikiwa maishani kupitia masomo. We need to nurture talents. We promote them in a manner that they can be able to have or make life after they have completed in a certain Leo sisi wote tujiulize, tumetoka wapi, tumefika wapi na tunaelekea wapi? Siku za kutumika na kuelekezwa hivi na hivi zifike kikomo. Uongozi mzuri na uongozi thabiti ni ule mtaketisha watu wenu chini, muongelee, muelewane ni nini mtakipa kipaumbele. What can we be able to give a priority? Ama what can we be able to do today, this week, this month to change our future life? Uongozi mzuri ni nyinyi. Kama mimi saizi nimejitia hapa katika ulingo wa kisiasa, sitakuja na manifesto, ni nyinyi mtaleta.
Yes.
Zile mmekuwa mkiambiwa hazifanyi kazi. Nikifika pale tutarudi tuketi na nyinyi chini. Thabiti ambao utakaosaidia watu wetu. Siku ya kubebwa hivi na vile ikome. Saa hizi kila mtu anajua mahali penye ako na kila mmoja wetu anajua kitu anahitaji. Now we want to reach in a level that our constituency 60 to 70% are above the basic needs. Now to be above the basic needs, see that you are rich. No. You are able to afford common things and basic things very well. Kuwekwa chakula, ugali na mboga kwa meza, kupata chai kunywa. Hizi vitu zingine mtajipigania. As long as kama wewe ni mpiga kura hapa, kwa nini usipatiwe bursary? Bursary is not a favor, it is a right. It's a constitutional right. That is why at now you can be able to exercise it by December, by August 2027. Kwa hivyo nawaomba mumeki uamuzi ambao utakuwa ni uamuzi wa busara na uamuzi ambao kila mmoja wenu hatakuwa analalamika mahali popote. Na hii safari nataka nitembee na kila mmoja. Wana youth where I belong. Ndugu yangu, nishike mkono, ushike na wale wengine, nishike na wale wengine, tutembee hii safari. Wamama, nishike mkono, muite wengine, muwe mabalozi wangu wema katika hii safari. Wazee urai, nishike mkono, mtuelekeze kwa hii safari na hatutaweza kuwapoteza.
Resources ziko lakini zinatumiwa na some individuals. Na hiyo Mwangangi amesema, na nikitembea kwa yule mwingine namwambia enough is enough. Tufunge hii chapter, tuweke chapter iko na akili. Sawa sawa.
Hizi na haya mambo ambayo mnayapitia, hizi changamoto zote na hizi shida zote, tutatafuta suluhu la kudumu, na nitawahusisha kuleta mawaidha yenu hapo ya busara, ili tuweze kuyachangamua tupate njia ambayo tutaelekea.
Makana Jembe Mpya. Jembe Mpya. Nakuru West. Asante sana.